Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ametukutanisha katika siku adhimu yaumul Jumaa. Ni siku ambayo tunakumbushana yale ambayo yaliyokuwa ya kheri, lakini pia ni siku ambayo tunakatazana yale yaliyokuwa mabaya. Na alhamdulillah, leo hii kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea tena kukumbushana yale ambayo yanamridhia Mola wetu subhanahu wa ta'ala, na hususan leo hii tutalizungumzia suala la ndoa. Maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu, lakini maisha ya ndoa hayahitaji wanandoa kupigana, hayahitaji wanandoa kufedheheshana, hayahitaji wanandoa kutukanana, lakini pia haihitaji katika ndoa watu kudhalilishana kila wakati. Hili ni jambo baya sana, hususan kwa wanandoa ambao wanaishi. Na leo nataka mimi na wewe kwa wakati huu tuyasikilize maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tusikilize utaratibu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza jinsi gani wanandoa wanatakiwa waishi. Ndoa ni jambo kubwa sana katika mambo makubwa, kwa sababu ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enyi wanandoa, chukueni maneno yaliyokuwa mazuri sana, kwani maneno haya yatakujenga katika maisha yako. Masala ya kufedheheshana, masala ya kutukanana, masala ya kupigana kwa wanandoa hayana nafasi, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajajalia wanandoa kuja kupigana, hajajalia wanandoa kuja kufedheheshana, hajajalia wanandoa kuja kutukanana. La hasha wakalla. Ndoa inahitaji subra, ndoa inahitaji amani, ndoa inahitaji utulivu, sio kumtukana, sio kumfedhesha na si kumpiga. Iwe mke kumpiga mume au mume kumpiga mke, si jambo zuri, ni jambo ambalo linakatalika kisheria, ni jambo halipendezi kwa wanandoa, ni jambo baya sana katika mambo mabaya, kwani Uislamu ni dini ambayo imetuwekea kanuni maalumu, imetuwekea mifumo sahihi ya sisi kuifata mifumo hiyo ili tuweze kufanikiwa katika ulimwengu wetu wa dunia, lakini pia hata katika ulimwengu wa akhera. Na mwanamke ni bidhaa kubwa sana, mwanamke ni bidhaa adhimu sana. Ikiwa una mke, ishi naye kwa wema, lakini ewe mume, jifunze kuwa na taratibu ya kumpa amani mkeo na kumpa utulivu. Lakini nawe mke, kuwa ni kitulizo kizuri kwa mumeo, isije ikawa nawe ndiyo sababu ya kutengeneza magomvi, isije ikawa ndiyo sababu ya kutengeneza fedhea juu ya mumeo mpaka kusababisha mume huyo imma kukupiga. Tengeneza utaratibu mzuri, utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka na tuishi hivyo, kwani maisha ya ndoa yanahitaji watu kutulia, yanahitaji watu kuvumiliana, na hayahitaji watu kugombana, hayahitaji watu kupigana na kufedheshana pamoja na kudhalilishana. Kwa nini hili tunalipata? Ili tunalipata kutoka katika muongozo sahihi wa kitabu kitukufu Al-Qur'ani Al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Al-Qur'ani Al-Karim katika surati An-Nisa aya 19, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyotueleza katika maelezo haya katika surati Nisa, sura ya wakina mama. Mwenyezi Mungu anawaeleza wakina mama, lakini alipokuwa anawaeleza wakina mama pia akitueleza na sisi wakina baba, kwa maana ni waume. Nini anachotufahamisha? Anatuambia waashiruhunna bil ma'rufi, na tuishi nao au wake zetu kwa wema. Yani mke inatakiwa uishi naye kwa wema, na miongoni mwa wema ni kudumu naye.
Katika mazingira yaliyokuwa mazuri, si katika mazingira ya kupigana, si katika mazingira ya kufedheheshana, si katika mazingira pia ya kudhalilishana, kwani Uislamu umetuwekea utaratibu huu, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anatueleza katika sura hii, akiwaeleza wakina mama, kwa sababu aliwajua wana mapungufu mengi, aliwajua wana kila kile ambacho mtu bado hajakamilika. Mwanamke kweli ni mwanamke, lakini ndugu yangu, ukiwa unaishi na mke inatakiwa uwe makini sana. Kama hautokuwa makini, inawezekana kila siku ukawa unatengeneza matatizo. Mwanamke ni kiumbe ambaye kama utaishi naye vizuri, basi utapata amani na furaha kubwa, lakini kama utaishi naye vibaya, utapata balaa na utapata mitihani mikubwa. Isije ikafikia wakati ukaja ukampiga. Jitazame wewe mume, kitu gani ambacho umekosea kwa huyo mkeo, ili umlinganie katika njia iliyokuwa nzuri, na si kupigana na si kudhalilishana na si kufedheheshana. La hasha wakalla. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waashiruhunna bil ma'rufi, na tuishi katika utaratibu uliokuwa mzuri. Yani wanandoa mnatakiwa muishi katika utaratibu mzuri. Masala ya kupigana, masala ya kugombana si katika faida, si katika vitu ambavyo vina faida katika mazingira ya ndoa, kwani ni vitu vyenye hasara kubwa, kwani yule anayepigwa huwa anaathirika ndani ya nafsi yake na anaumia kwa kiasi kikubwa kwa kule kumpiga. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi hivyo ili nasi tuweze kupata mafanikio makubwa, kwani ndoa ni mafanikio. Ndoa hakuna suala lingine isipokuwa ukiwa katika ndoa unapata mafanikio. Lakini pia mke huyu ndio utulivu juu yako, ikiwa vile ulivyomuona ukasema huyu ndio nafsi yangu itatulia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tena katika surati Rum kule, anatuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Msikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi, katika alama za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kutuumbia sisi waume wake. Nini huyo mke kazi yake? Litaskunu ilaiha, unapata utulivu kwa huyo mke. Lakini wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, ni kujalia kati yenu mapenzi mazuri na kuhurumiana. Ukiwa una mapenzi mazuri kwa mkeo, huwezi kuinua mkono kumpiga, huwezi kuinua mkono kumpiga mkeo. Na hili wanahitaji watu wenye fikra za hali ya juu. Mwanamke hapigwi, mwanamke anasemezwa kwa maneno. Tumia mdomo wako kumsikilizisha katika kile ambacho kilichokuwa kizuri, ili asikie na azingatie kile ambacho wewe unachokikusudia. Ukitumia maneno mabaya, ukitumia nguvu, utamkosa mwanamke huyo, na itafikia wakati atakuchukia. Na mwanamke akichukia ni balaa kubwa sana juu yako. Tengeneza utaratibu uliokuwa mzuri, utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba huyo mke ambaye leo hii umemuoa ni alama juu yako, yani ni dalili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo lake kwako wewe ni kukupa utulivu, utulie. Lakini pia inawezekana huyo mke naye pia akawa haleti utulivu kwa mumewe, naye pia hili ni tatizo. Mwanamke huyu naye pia anatakiwa ajifikirie na kujiuliza, kwani mume wangu mimi amenioa kwa lengo gani? Kwa lengo la kutulia, kwamba mimi ndiyo kitulizo chake. Kwa nini sasa wewe ndio tatizo juu yake? Tulia na wewe ili ndoa yenu iweze kuwa na amani, iweze kuwa na furaha, isije ikawa maisha ya ndoa yenu yakawa kila siku kugombana, kila siku kufedheheshana, kila siku kutukanana, lakini kila siku nyie mnakaa vikao tu, yani kila siku vinaenda vikao vya kusuluhishwa. Huu sio utaratibu mzuri, na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala hatutaki tuishi hivyo. Anatuambia waashiruhunna bil ma'ruf, na tuishi nao kwa wema. Miongoni mwa wema, ndugu zanguni, ni kuamrishana yale yaliyokuwa mazuri na kukatazana yale yaliyokuwa mabaya. Miongoni mwa mambo mabaya ni mwanamume kumpiga mkewe, ni jambo baya sana, lakini pia mwanaume kumfedhesha mkewe ni kitu kibaya, ni kitu ambacho hakikubaliki katika mazingira ya kisheria. Lakini pia unapoishi katika mfumo wa maisha, hata Waswahili walikuwa wanatueleza kwa maana mwanamke huwa hapigwi, mwanamke huwa hapigwi hata siku moja. Mwanamke hupigwa kwa upande wa kanga. Wazee walikuwa wanatuambia maneno haya. Kwa nini walikuwa wanayachukulia maneno haya? Kwa sababu wakimtazama mwanamke ni kiumbe ambaye ni Kwenye weledi wake, weledi wake ni mchache sana. Ikiwa kama utatumia nguvu katika kumwelekeza, utafeli wewe. Tumia uslubu mzuri, kama vile ambavyo ulivyokuwa mwanzoni unazungumza naye, yani mwanzoni unamapproach kuwa awe mkeo, ulikuwa unazungumza naye maneno mazuri, maneno ambayo mwanamke yule alitega sikio lako kukusikiliza wewe. Ilifikia wakati mnapigiana simu mpaka usiku wa manane, kuanzia saa 8 saa 9 mnaongea, na kile kinachoongeleka inawezekana kikawa hakina hata msingi, lakini mlikuwa mnakubaliana na usingizi hata mwanamke asikii, na wala wewe mwanaume usingizi wako umeondoka, unamwambia maneno mazuri. Lakini kwa nini iweje baada ya kuingia katika maisha ya ndoa mnaanza tena kutukanana, mnaanza tena kupigana, ili hali mwanzoni mlikuwa mpigani? La hasha wakalla, ndoa ni katika utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaishi na wakeze, haikupatikaniwa mtume kumpiga mkewe, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alikuwa mbora kwa wake zao. Mtume alikuwa ni mbora sana kwa wake zake, alikuwa akiwalingania katika mambo mazuri. Inafikia wakati wale wake wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume ndiyo kiongozi wetu na Mtume ndio ambaye tunatakiwa tumfate katika yale ambayo Mtume ametuelekeza. Mtume hakumpiga mkewe, Mtume hakumfedhesha mkewe, Mtume hakumdhalilisha mkewe. Ukitaka kuliona hili, muangalie mwanamama Khadija. Mama Khadija huyu alisifika kuwa na mali, alisifika kuwa mzuri, lakini hata siku moja Mtume hakuinua mkono wake kumpiga Mama Khadija. Kwa nini? Mama Khadija alitulia na Mtume pia alitulia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatambua miongoni mwa mambo mazuri ni kuishi na wake katika utaratibu mzuri, si katika kuishi katika mazingira mabaya, mazingira ya kupigana, mazingira ya kudhalilishana. Inafikia hadi mpaka mke akikuona we mume anasema kana kwamba humu ndani ameingia simba au ameingia mtu ambaye ni mbaya. La hasha wakalla, ndoa ni amani, ndoa ni utulivu. Yani haiwezekani we mume unaingia nyumbani kwako unaonekana kama kaingia simba. Hayo sio mazingira mazuri. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiingia nyumbani kwake, watu wote walikuwa wakifurahi, wake zake wanafurahi na kumkumbatia. Mama Aisha anatueleza radhiyallahu ta'ala anha, kipindi ambapo Mtume alipokuwa akiingia ndani alikuwa akimkumbatia na akimbusu. Lakini hebu tuulizane mimi na wewe, sisi ambao tumeoa, kumbuka busu lipi? Au ndio busu lile wakati mkeo umemuoa ndio ulimpiga busu, hujampiga tena busu? La hasha wakalla, hayo sio maisha mazuri ya ndoa. Utaratibu huu uendelee, yani yale mabusu yaliyokuwa kabla, yani ile siku ya ndoa umempiga busu, basi mabusu haya yaendelee hata mkiwa mnaishi katika ndoa, ili upendo wenu uendelee na amani yenu iendelee. Msije mkasababisha kumuingiza sheitani, sheitani ambaye atainua siku mkono wa mwanaume kumpiga mkewe. Lakini pia inawezekana mke huyu siku akaitafuta chupa ya chai akampiga mume huyu, itakuwa ni jambo baya miongoni mwa mambo mabaya. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi katika utaratibu uliokuwa mzuri, utaratibu ambao tutaridhiana, tutaishi kwa amani, tutapendana, tutakubaliana, lakini pia tutavumiliana. Yapo makosa ambayo ya kibinadamu kila mwanadamu anayo. Huyu ana upungufu ule na huyu ana upungufu ule. Kama una upungufu, basi kwa kuwa umemkubali mwenzio ndio huyu, kubaliana na mapungufu yake ili maisha yenu yaende vizuri. Lakini pia ukiwa kama mwanaume, itafikia wakati ule uwanaume wako uonekane, na uwanaume kuonekana ni kutumia hikma na fikra. Yani wanaume mzuri ni kutumia fikra nzuri katika kumweleza mwanamke. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia istausu bin nisai khaira, walinganieni wakina mama katika mambo ya kheri. Yani mwanamke mlinganie katika mambo ya kheri tu. Ukimuona anafanya jambo la shari, kwa maana ya jambo baya, mkataze. Yani mkataze kufanya jambo baya, lakini wewe mlinganie katika mambo ya kheri. Ikiwa kuswali mlinganie, ikiwa kutenda masala ya kufunga mlinganie, ili mke huyu akae katika utaratibu mzuri, kwa sababu hawa wana mapungufu. Na mwanaume mbora ni mbora kwa watu wake, ni mbora kwa watu wake. Mume mzuri ni mbora kwa watu wake. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam Anatueleza katika hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, rawahu Tirmidhi. Hadithi hii ipo katika Musnad wa al-Imamu Tirmidhi, ni hadithun sahihun hasan. Ni hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia akmalul mu'minina, mkamilifu katika waumini ni yupi huyo? Imanan, amekamilika imani yake kweli kweli. Ahsanuhum, mzuri sana, khuluqan wa tabia, kwa maana mzuri katika wanaume ambaye atakayekuwa na imani, tena imani ya kweli kweli, lakini pia awe na tabia nzuri. Tabia nzuri ni kuwa na upole kwa mkeo, kuwa na huruma kwa mkeo, kuwa na subira kwa mkeo, lakini pia kuto kumpiga mkeo. Kumpiga mkeo au kumfedhehesha mkeo au kumdhalilisha mkeo ni katika tabia mbaya. Lakini Mtume akaendelea tena kusema wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na mbora wenu mbora kwa wake zake. Yani ili uwe mbora wa kweli kweli, basi uwe mbora kwa wake zako. Yani mkeo wewe ndio uwe mtu mbora, isije ikafikia mkeo anakuona wewe mtu mbaya. Yani mnaishi ndani ya ndoa lakini kama maadui. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia katika hadithi nyingine, khiyarukum khiyarukum, mbora wenu ni yule ambaye li ahli, kwa watu wake. Yani mtu mbora ni mbora kwa watu wake. Miongoni mwa watu zako ni mkeo. Mke ni mtu ambaye ana thamani kubwa sana juu yako. Kumfedhesha, kumpiga, kumdhalilisha ni jambo baya sana katika mambo mabaya ambayo yanatupelekea kuwa na tabia mbaya. Na tabia mbaya si katika tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wahusie ndugu zangu, pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa hayahitaji kufedheshana, hayahitaji kupigana, hayahitaji kutukanana, kwani ndoa ni kitu kikubwa sana katika vitu vikubwa. Haiwezekani leo hii umeingia katika sehemu ya furaha, ulitoka kule katika utaratibu mbaya, Mwenyezi Mungu amekujalia umeolewa au umeoa, kwa maana unahitaji sasa utulie. Lakini huyu uliyemuoa wewe ndiyo ambaye ulimchagua, hakukulazimisha mtu, wala haukushikiwa bastora, wala haukushikiwa kisu ukawekewa hapa shingoni ukaambiwa usipomuoa huyu tunakuua au tunakuchinja. Ulikubali wewe mwenyewe. Sasa ikiwa kama umekubali, ulikubaliana na hali zake zozote, ulikubaliana na hali zake zozote ambazo wewe ulikuwa umezipenda. Iweje leo hii mke huyu sasa inakuwa ndiyo kama boksi unalipiga tu, yani inakuwa kama punching bag, yani wewe kila siku unalipiga tu. La hasha wakalla, Uislamu haujatuhusia hivyo. Na kama ingelikuwa Uislamu umetuhusia mambo haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingetuambia waashiruhunna bil ma'ruf, kwamba tuishi nao hao wake katika wema, tusiishi nao katika mambo mabaya. Kwani Uislamu unatuhusia katika masala haya. Ndugu zanguni, mbora katika watu, tena mbora kweli kweli, aliyekamilika katika mfumo wa kiimani, tena imani ya kweli kweli, basi ni yule ambaye ana tabia nzuri. Na miongoni mwa tabia nzuri ni watu kufanya matendo mazuri kwa wanandoa. Wanandoa inatakiwa mshee katika matendo mazuri, msiwe mnakuwa katika matendo mabaya. Leo hii kuna ndoa nyingi sana zina mitihani, tena miongoni mwa mitihani unakuta watu wanapigana, watu wanadhalilishana, watu wanafedheshana. Unaweza kumkuta mke yuko siku anamwambia mumewe, hivi wewe naye mwanaume, katika wanaume nao wewe utatoka. Ewe mkewe, maneno haya ni maneno mabaya sana kumwambia mumeo. Hii ni fedhea, unamfedhehesha, utampelekea mume huyu kukupiga, yani utasababisha wewe mwenyewe. Kwa nini utasababisha? Haiwezekani ukaambia eti katika wanaume nawe upo, yani katika wanaume nawe utatoka. La hasha wakala. Mbona ulikubali mpaka akakuoa? Iweje leo unamwambia maneno haya? Usitumie kauli hizo katika kumfedhesha mumeo. Lakini pia ewe mume, ikiwa Allah amekudiriki kweli, una miguvu, umeshiba kweli kweli, uko sawa sawa, una miraba 6, una miraba 10, usitumie miraba yako katika kumpiga mwanamke. Hususan hata Mtume ametukataza mwanamke apigwi, mwanamke apigwi hata usoni. Usije ukainua mkono wako ukamtia kofi usoni, la hasha wakalla. Ni sehemu nzuri ambayo wewe ndio ambayo unaitazama. Kwa nini uipige sehemu hiyo? Usimpige mwanamke, apigwi. Ikiwa kama umeona amekushinda, ndugu yangu, Uislamu ni dini nzuri sana, umetuwekea utaratibu.
Mrudishe hata kwao akakae. Bibie, nenda nyumbani kwenu kwanza ukapumzike. Akapumzike walau hata mwezi mmoja, alau hata miezi miwili. Tayari ndani ya nafsi yake mwanamke huyu atapata somo, lakini pia wazazi wake watamwambia una nini ulichokifanya. Mwisho wa siku atajirudi na maisha yataendelea. Hususan ukiinua mkono kumpiga, inaweza ikafikia wakati sasa wale mashemeji zako au yule baba naye atakuja atakupiga nawe. Mwisho wa siku mtakuwa mnapigana, mnagombana. Wakati maisha ya ndoa ni maisha ya watu kuridhiana, ni maisha ya watu kupendana, na si kupigana, na si kufedheshana, na si kudhalilishana. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuishi katika maisha yetu ya ndoa tukiishi kwa amani na furaha na utulivu, na si kuishi katika maisha ambayo yaliyokuwa mabaya, maisha ya kupigana, maisha ya kufedheshana, maisha ya kudhalilishana. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni watu wenye kuishi katika ndoa zetu tukiwa na mapenzi ya kweli, lakini pia tuache kupigana, si katika tabia nzuri, ni tabia ambazo hazikupatikaniwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio kiongozi wetu, Mtume ndio ambaye anastahiki sisi kumfata katika matendo mazuri. Haikuonekana na haikuthibitika kwamba Mtume alikuwa akiwapiga wakeze, la hasha wakalla. Mtume alitambua kwamba mwanamke si mtu wa kupigwa. Mtume alitambua mke si mtu wa kupigwa. Mke ni bidhaa nzuri sana ikiwa kama utaituliza vizuri. Kwa sababu gani? Mtume tena anatuambia ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu saliha. Dunia ni uwanja wa kustarehe, ni uwanja wa kupata amani, uwanja wa kupata utulivu. Lakini bora ya utulivu wa kweli ni kumpata mke mwenye kutenda matendo mazuri, mke ambaye wa kikweli kweli, mke mzuri, mwanamke mzuri, umemtazama ukasema huyu ni mke mzuri, ukamuoa. Iweje huyo mzuri leo unampiga, unamharibu uzuri wake, lakini pia unamfedhehesha na kumdhalilisha. Tuache tabia hizo, tusimame katika utaratibu ambao Mtume ametuelekeza ili nasi tuweze kupata maisha mazuri ya amani ndani ya ndoa, na tusije tukapata maisha mabaya ya kupigana na kufedheheshana katika ndoa zetu. Mwenyezi Mungu atujalie ndoa zetu ziishi katika usalama na amani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee mabalaa na nuksi na fitna na husda kwa baraka na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghu almubin wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.